Na naamini kwa wakati huu Yesu Mungu anaangalia na anafurahia
At your joy, at your celebration.
na furaha yenu na celebration ambayo mnafanya,
His heart is happy. The heart of God is happy.
na moyo wa Mungu unafurahi.
But in the beginning, there was one language.
Katika wakati wa kale mwanzo kulikuwa lugha moja peke yake.
And I'm going to ask, if you will, Pastor Joseph, to read these texts in the Bembe Bible. So will you open this gift?
Tutakwenda kufungua kwanza zawadi hii na taomba taifungua kwa jina la Yesu ili tuipokee kwa jina la mchungaji. Karibu, karibu tusaidie. Mchungaji John, karibu. Penda wachungaji waje ili tufungue pamoja. Mchungaji John, wachungaji njoo tufungue pamoja, tuchukue zawadi ya kanisa. Chukua kamba hapo tufungue. This is our leadership team. Tupige mikono. Naomba mzee usome kitabu cha Mwanzo. 11. Kitabu cha Mwanzo. Nani anaweza aliye na macho mazuri kusoma Ebondo hapa?
Genesis 11,
Kitabu cha Mwanzo sura ya 11.
verses 1 through 8, please.
Mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
Tosoma etabu yo bali a mstari sura yake 11 yanja 1 mpaka 8. Amen. Taenda polepole, siku nyingi na sisi atusome. Batu ba esi yose babere motenda atendechi amo na binwa bimo.
Tunaweza kukaa. You want to you can sit down.
It's up to you.
Yes, sorry about that. Let's sit down. Yes.
Tuwe buni buni. Batu ba esi yose babere motenda atendechi amo na binwa bimo. Bibyo batu ba echile bali munyata mbo ya kembe banamona ebanda. Banamona ebanda mesi ya Babiloni na bana yana mbele. Bashibwelana bino toshifya tule matafali na tomachike maye. Bakomba ile matafali abuchie bwa mabwe na bana kuba ela na ndibate ya bwiya abuchie bwa ikyaka. Bashitenda bino tushikubae ile mboka na toeche loengo na ya kisongo ihule mwikulu lumbaka tulumbwe lietu china betu bobene na chwa ale ombolo a mese yos twale ombolo a mese yos. Amen. Siku nyingi sana.
Long time because you're now forgetting that.
So when I have come to your church before, the Bible and preaching has been in Swahili.
Na wakati nilipokuja wakati wa mbele nilikuta watu walikuwa wanahubiri katika Kiswahili.
Tunaendelea tu.
And I know you understand Swahili.
Najua ninyi wote mnaelewa Kiswahili.
Oh, I'm so sorry.
Ibyo mone ombe
Amalizie kusoma kwani.
ibya o ile nibo amone kimboka na lolo lohengo ibele mukuba kwaba asitenda bino bano bato ele elongo emu nabo bale motenda atendeti amu na biyo bitu ilo bale o lwa ibashi ete tahale esiba chibele ieta eto iba seelela inde to o e na toso be anye abu atendeti lombaka bale e uunganwa mwitenda. Obibi mone ombe aulo ubalo hombolola mese yose na bana le a dikuba ekyo mboka. Amen. Asante kwa hiyo samahani sana.
And so I wonder, for many of you, when you think and pray and dream in the language of your heart, is it Bembe or Swahili?
Nina fikiri na kuwaza kwa ajili ya wengi wenu wakati unaomba au unafikiri katika lugha yenu ya asili ya Kibembe,
Your heart language.
lugha ambayo imejaa katika moyo wako.
Maybe the language you schooled your children in.
Hiyo ni lugha ambayo ulikomaa ukiwa mtoto.
So if your heart language is Bembe, raise your hand high.
Ikiwa lugha yako ya asili imekuwa Kibembe, ningependa utie mkono wako juu.
I want to see you. Amen. Thank you. So many of you, this
Kwa hiyo wengi wenu, hii Biblia ni Biblia ya moyo wako.
is your heart language. We see in this text from Genesis, though, that there was one language at this time.
Tumeona katika kitabu cha Mwanzo kwamba kulikuwa lugha moja kwa wakati ule,
And we think that might be easy, that might be simpler.
na tunawaza ilikuwa rahisi na rahisi sana,
We could all communicate together and all would understand.
na tunaweza kuongea sisi wote na tunaelewana vizuri.
And as the people built this tower, God saw their pride swelling and growing.
Na walipojenga mnara wa Babeli, kiburi iliongezeka ndani yao,
And so language first came, in a sense, as a punishment and a curse.
na lugha zilikuja kwa safari ya kwanza kama vile adhabu ama punition kwa ajili ya kiburi.
To confuse the people, they couldn't speak or understand each other.
Ilikuja ili ipate kuleta watu wasisikilizane kwa ajili ya kiburi, wasitumike pamoja.
So their tower was not completed. They could not finish their tower.
Kwa sababu hiyo hawakumaliza kujenga mnara wa Babeli.
And now we turn to Acts chapter 2.
Na tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2.
Will someone read the first 8 verses of Acts chapter 2? It's also in this New Testament as well.
Tutasoma katika mstari wa,
Acts 2, 1 through 8.
tunaweza kusoma kuanza mstari wa kwanza hapa hadi mstari wa 8. Somi tena, njoo tena. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 8. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
Tusome tabu ya Miambo. Watoto wanashangaa. Tusome tabu ya Miambo, Matendo ya Mitume sura yake ya pili na mstari wa kwanza soma hadi 8. Tusome tabu ya Miambo sura yake ya pili mstari wa lubali mpaka wa 8. Lusuku lwa Pentekoste lwa echile lule bakwacha Yesu bose basanganine abuchie bomu. Iyo ekyanga bachule ewumo biyuma mwikulu ete ya myaka oli na makala yana keche numba yose ebabele hemo. Bamonene ndami chaulo kubekanuha ete bitalelane bya aya. Bibele mokya ela mtoose mbali. Bose baulo kichibwa mtema wa ma na bana bale a otenda mtumbe tutendechi. Ete mtema biwa ete mtema biwa ba shishe ebo ntenda. Bayula babele bayeke Yerusalemi batu babele bakwacha abecha batule yuma melongo yose ele mbesi. Lele jo ila ichile lyumfwe msangano wa batu manga wasanganine bana tangalo manga numbaka mtoose aungilwe bakwacha bale motenda atendechi akwabo. Bose batangachilwe na okemo bashibulana banu bato bale motenda bibyo tabale Bagalilaya longe bisele bile betu iyungo mtu ose asele motenda mbeto atendechi atwa kuchwa na o. Amen.
And we see here that God uses language as a gift and a blessing.
Tunaona hapa Mungu anatumia lugha Kuwa kama vile zawadi na tena baraka.
The language shows his power and his presence on this day.
Na
The language shows God's power and his presence on this day.
lugha inawaonyesha nguvu za Mungu na uwepo wake wakati huu hapa duniani.
What began as punishment, God used as a blessing.
Mambo yaliyoanza kama vile punition ama adhabu, kwa sasa Mungu anaitumia kama vile baraka.
And many believed in Jesus on this day
Na wengi walipokea Yesu kwa siku hiyo ya Pentekoste.
when they saw and heard these languages.
Wakati walipowasikia wanazungumza lugha yao,
They said, surely this must be God.
wakasema kweli hao wanapaswa kuwa ni watu wetu,
And they became Christians on that day.
na wakapokea Yesu siku hii.
And I want to look at a parable from Luke chapter 8.
Tunaweza kuangalia pia kuna mfano fulani katika kitabu cha Luka sura ya 8.
Luke 8, 4 through 11. Will someone read again, please?
Tunaweza kusoma kitabu cha Luka mstari wa 4, sura ya 8 mstari wa 4 mpaka 4
Luke 8, 4 through 11.
kwanza mstari wa 4 hadi 11. Luka, unaweza kusoma tena. Luka 8 mstari wa 4 mpaka 11. Injili ya Luka. Luka 8 mstari wa 4 hadi 11.
Tosoma itabu ya Luka sura ya 8. Itabu ya Luka sura ya 8 ofisitari wa
Wa minachi. Minachi mpaka hiyo minachi. 4 up to 11. Minachi.
mstari wa 18 mpaka 11.